Yes, haleluya. Na kusalimu katika Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo unaponitazama katika bara la Afrika, bara la Amerika. Ni mwinjilisti Pascal Cassian tena leo. Ukiangalia nyuma yangu hapo utaona kuwa ni maandalizi ya ile video ambayo umeingoja kwa muda mrefu sana, inaitwa Wachieni Watu. Najua kumekuwepo na ukimya ndani ya siku kama tatu nne, watu wameulizia, lakini ilikuwa ni challenge kwa kukusanya watu kama hawa, lakini kwa neema ya Mungu, kumbuka video kuifanya yenye kuhusisha watu wengi inahitaji kidogo uvumilivu, kwa sababu kila mmoja hawezi kupata muda wa kumharakisha. Kwa hiyo neema ya Mungu imetusaidia leo, tumeweza kupata watu wengi wamehusika hapa kusogea kusupport hii video, na imani ya kwamba itakubaliki kwa namna ambavyo itakavyokuwa imefanyika, na haya ndiyo maandalizi yake. Na washiriki wengine unavyoona hapa, watumishi wa Mungu kama unavyoona hapa, kila mmoja mwishoni kabisa anaweza akazungumza mawili matatu kama atapenda, lakini naamini ya kwamba video hii itakubaliki. Naitwa Wachieni Watu. Hao ndio pia wahusika wakuu ambao watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha video hii inafanyika kabisa. Sio mwingine ni mimi mwinjilisti Pascal Cassian. Wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mungu akubariki sana. Na kumbuka kwamba tunalo toleo ambalo linakuja na linakuja kiapo cha damu pamoja na Freemasonic. Hususan kabisa hii album ambayo nimeiahidi toka muda mrefu natoka India. Nadhani kwamba huu mwaka nilikwambia ndio mwisho kabisa wa kukuahidi ahidi, litatoka jumla, na imani ya kwamba kuna mambo mengine ambayo yatakuja huko. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Muda sio mrefu hii video itatoka. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Director ambaye ni yule yule ambaye aliyefanya Ona Wanavyomwabudu. Director ambaye yuko vizuri kabisa. Labda uje umuone hapa. Uje umuone hapa. Huyu ndio director pekee ambaye nadhani kwamba kwenye video zangu kubwa ambazo zingine zimechukua tuzo, nadhani kwamba unaweza ukamwona ndo director mwenyewe anajaribu kuset hapo, na ndio mhusika wa kiapo cha damu, mhusika wa Ona Unavyomwabudu, mhusika wa ile nyimbo Freemason, mhusika wa nyimbo nyingi mbalimbali na nyimbo za wengi wengi wengi. Kwa naamini ya kwamba utabarikiwa. Kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kufanya naye kazi, basi unaweza ukaangalia namba pale chini kwenye skrini yako zinapita, na nina imani ya kwamba utaweza kumpata. Mungu akubariki sana sana sana.
Alafu pia huko mwishoni
Hapo ndio huwezi. Stamina ya mkono wake iko hapa. Wapi? Hapa bro huwezi. Hamna chakatia. Saidia ya
Sukuma asiye na huruma.
Watu.
Kama toka pia.
Hebu shuti.
The Kingdom Master. Mwinjilisti Pascal Cassian ni sauti ya mtu aliye nyikani. Freemason, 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 nimeapa sitarudi, nimesema sitarudi mimi, nimeapa sitarudi, nimesema sitarudi. Kuzimu, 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 nimeapa sitarudi, nimeapa sitarudi.
Unafanyaje na kanyaga hivi?
Asiwekwe kama Bwana Yesu, yeye mgeuze
Ah ah.
Hayo kama Petro.
Eh.
Oya, Liani rudi nyuma sana ni fresh. Shika hapa.
Afanye nini mtu?
Au
Unanyagaje wewe?
Inakuwaje? Au ni mzee kabisa.
Eh, wewe zuia hivyo sisi tunasimamishia kwa sababu tunavuta kwanza hivi. Ah, tuvute kwanza. Haya, hii hapa. Haya, vuta kwanza. Beba kabisa, beba kabisa, beba juu. Beba wewe.
Hapo anageukia kwangu.
Ndio, unageuza bro.
Sawa, amina amina. Nisameheni mimi nimekosea. Makosa ni yangu.
Haya, hapo hapo. Haya, sokomeza huko. Oh, kameraman kaa mbele. Sasa Yesu aliyeshoot kwenye movie Yesu nani?
Kwa jina la Yesu.
Yeye director sasa.
Angalia.
Wewe huko angalia huko, shikilia huko, huko.
Hizi nani ziko strong.
Nini hii cha chini?
Hizo chuma.
Eh.
Shika mbao hii. Shika sana hiyo.
Hamna.
Baadaye ikitokea lolote chini
Fanyeni pasta kabla hajaanza kuumia mikono.
Mm.
Kabla hajaanza kuumia mikono. Weka kule pembeni, weka upande ule kule. Huko huko huko.
Sasa hao wote wakushikie kwa chini. Tukushuti naimba. Mpaka anamaliza hapo utakuwa umechoka. Naomba kamera.
Au anasimama wewe sasa nataka kamera tu. Unamtegesha hapa sekunde kadhaa tupate kitu. Wabongo si unawajua. Wanataka waone na miguu. Sasa tunataka tuwathibitishie.
Ikiwa kwenye miguu nyewe mnasimama juu.
Kaka, wewe tuache sisi, wewe shika kamera, una mambo mangapi?
Bora sema Yesu muda mwingine sana kwako.
Achia. Achia. Achia, achia tu, achia. Vuta nyuma.
Akuelekezee wimbo jinsi ya kunania hapo. Au umeweka flash?
Kwenye simu yangu. Kwa hiyo na bidii.
Video ipo kama hiyo hiyo tu.
Hii inaisha chaji sasa.
Eh, hiyo kwanza itaisha.
Unacheka nini? Unamcheka Yesu, nitakusaliti.
Unamcheka
Mwana wa Yuda. Bwana tunaangalia.
Ah, hii ukikaa hivyo hivi inakuwa poa.
Sasa tena watu wa kule nyumbani.
Amwita.
Wewe mbona simuelewi mwaisha?
Au hii nakuja. Hicho sawa. Wewe tunakaa pembeni yake. Njoo na nani? Huyu nani njoo? Wewe nani? Eh. Bedodo.
Sema la kwangu fupi. Umewaka mwanangu.
Alafu unajua mimi hata wazazi wangu wakati wananipa jina, niliendana kabisa na moja ya Wayahudi mwanangu. Ndio wanipa jina la mwana ambaye namkubali kwenye Biblia kuliko wana wote, kuliko hata Yesu mwenyewe.
Sasa wewe ulianza kipi? Kukubali au kuzaliwa?
Nani?
Kipi kilianza?
Nilikubali kwanza mimi.
Ulianza kujikubali.
Sasa ningegoma mbinguni Mungu asinge.
Ah, wewe ulianza hivi kujua.
Nilikubali.
Naomba kitambaa. Ingie hicho mwanangu.
Nilikubali kwanza kwamba nizaliwe. Yaani kama kashetani tena kuongeza mke wa pili.
Nasikia jongo.
Mtoto wa Kiyahudi.
Nafunga hii.
Hapo huko.
Hapo
Hamna.
mmoja wa kufunga kichwani. Mama mshuti behind.
Sasa sio wote mnavaa kichwani.
Ndio hao ambao wanakuwa haya ndio kwa mfano wewe nenda kule. Nyewe wawili, nyewe mnakaa na huyo watatu.
Sisi vidogo vyetu vingine hata si ndogo.
Sasa wengine wanatakiwa wawe kama wanyonge, yaani hatutaki wote wa kama huyu aende kwa nenda kwa wale.
Alafu sukuma yani umeburuda kabisa. Una wasiwasi utakusaliti.
Dada njoo. Eh? Kadude amelala.
Mbona umevaa nje dada?
Yaani kiduku rais hakuwepo zamani.
Anasurubiwa na wasema manabii. Pigie simu bwana.
Ambaye anajiita nabii mkuu, Bwana amemtuma, amesema hakuna nabii mkuu zaidi ya yeye Yesu Kristo. Ndiyo jina la nabii mkuu. Anasema hawezi kushia utukufu na mwanadamu, maana yeye ndio nabii mkuu tunayemtazama, yeye ajaye. Na amesema ibada anayofanya ya kugawa fedha, kugawa magari imesababisha watu wanakuja katika ibada kuja kutafuta fedha, kuja kutafuta miujiza, kuja kutafuta magari, hawaji kumtafuta yeye. Amesema rejea msalabani, maana anakuja na ujira wake, hukumu inakuja.
Poleni oh.